Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema utekelezaji mkakati wa ujenzi wa bandari katika kijiji cha Kizimkazi utazingatia maslahi mapana kwa jamii itayoathiriwa na ujenzi huo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Akif Ali Khamis, amesema hayo katika kikao cha awali cha uwasilishaji wa andiko la mradi wa ujenzi huo kwa baadhi ya wakazi wa Kizimkazi ambao maeneo yao yatachukuliwa na serikali kwa ajili ya kupisha ujenzi wa bandari hiyo. Amesema andiko la mradi huo pamoja na shughuli nyingine zilizopangwa kwa sasa utazingatia mambo matatu yakiwemo ya kufanya upembuzi yakinifu juu ya ujengwaji wa bandari, ulipaji wa fidia kwa waathirika wa mradi pamoja na ujengwaji wa uzio kwa eneo lote la mradi.
Leo kuna athari ya wale waliokuwepo na mengineo, lakini lengo kubwa kuja hapa kwanza kuelewa dhana nzima mradi, jinsi gani itatufaisha sote kwa ujumla wetu, lakini pia kuweza kuangalia kama shirika pamoja na serikali tutashirikiana vipi kuhakikisha kila anayeathirika naye pia anaweza kufidiwa vipi, kuhakikisha naye anaweza kuendelea na huduma zilizokuwa anaendeleza kiuchumi. Na wakati huo kama kuna athari, serikali haitafanya mradi bila kuhakikisha kila anayeathirika naye amepatiwa fidia ya kile kile ambacho kinaoathirika kwa upande wake, ima kama ni makazi, ima kama ni upande wa vipando, ima ardhi na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wenu, kwa sababu nyinyi ndio wenyeji wa pale na nyinyi ndio mna dhana nzima jinsi gani mnataka mkoa kuona unabadilika na kukua kiuchumi.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewasisitiza wananchi wa kijiji cha Kizimkazi kwamba kuwa tayari kwa kupisha ujenzi wa bandari hiyo pamoja na kutoa maoni yatakayosaidia kufanikisha vyema ujenzi huo ambao unalenga kutoa fursa za kiuchumi kwa wanakizimkazi na wananchi wa mkoa wa Kusini kwa ujumla.
Niombe sana wote kwa ujumla, maoni yenu yalenge kujenga. Sijui kama nafahamika. Anayetengeneza kamba za usumba aanze kufikiria namna gani kuja kwa bandari kutanisaidia kufanya kamba za usumba nyingi nikaziuza mpaka nje ya nchi. Anaochokoa pweza aanze kufikiria namna gani pweza nitakao wachokoa wataweza kuwa wengi zaidi na niweze kusafirisha mpaka nje ya nchi kwa bandari hii. Na anayevua namna gani atavua samaki wengi kiasi ambacho ataweza kwenda mpaka nje ya nchi. Lakini pili, afikirie ni mambo gani mengi mazuri yatakuja kupitia bandari hiyo yatakunufaisha wewe moja kwa moja kuliko ilivyokuwa kabla ya bandari. Kwa hiyo ukitoa maoni katika mnadharia hiyo, ni rahisi kufika tunakokwenda.
Nao wananchi hao wamesema hawana mashaka na ujenzi wa bandari hiyo, bali serikali zingatie utendaji wa haki katika ulipaji wa fidia ili kuona waathiriwa wa zoezi hilo wanaondokana na usumbufu wakati utakapowadia wa kupisha ujenzi huo.
Hapo ili tuenee sasa tuhamie Machomo, naweza kukipata angalau kiwanja kwa milioni 3, 2.5. Sasa tukafanyiwa hivyo, naamini utapokuja kule kikaoni kwa wananchi wote, maana hapa niko peke yangu, kuna mwenzangu hajafika, na nikasema kila wakati yuko njiani mwenye kwenye mahoteli. Naamini tutaafikiana uzuri, kwa sababu hili swala tumelitaka, tumelianzisha sisi wa Kizimkazi, na kulianzisha kwetu tutegemea tutatumia padogo tu, kwa sababu ile alikuwepo mzungu amenunua, mzungu akaboa patresheni, tukasema ile eneo lake tuombe bandari, kwa sababu vipi lisiuzwe tena. Lakini naona sasa limetuingilia sote tulokuweko kule hapo, na sisi limetuumiza kweli, si lengo letu iwe hivi, lakini wakati serikali ishachukua ishaamua hivyo, itabidi vipi tuhamishwe, tusiondoshwe.
Tunapofuata chochote pale kwenye kugonga usumba.
Ndio.
Leo hii tukawa pale pakaondoshwa, tutapitia wapi? Tutapata wapi ya kugongea usumba? Na sie ndio tunosomeshea wenetu tokea zamani, tokea jadi na jadi, kazi yetu kugonga usumba. Unakwenda huko unachapachapa, lakini kazi yako kugonga usumba. Mwana ule ukaambua fomu hana, unakwenda gonga, unatoa, anapata mwana ufomu. Sasa hivi tukihamishwa pale tutawekwa eneo gani? Sikukataa, naitaka kama sasa bandari ije katika nchi ya Kizimkazi kama sasa, na Sisi kila mtu ana riziki yake.
Mm. Mm.
Mimi sina riziki ya kwenda kufanya kazi zangu, lakini vijana najua watanufaika na bandari.